Jamii ya M37 Isiolo hii leo imejitokeza na kusisitiza wanamuunga mkono gavana wa kaunti ya Isiolo Mheshimiwa Abdi Guyo. Pia wametuma ujumbe wa ujasiri kwa gavana wakiwapuuzilia mbali walio na mapendekezo ya kubanduliwa tena kwa gavana Guyo.
Then, mimi kwa majina naitwa Sara Muthoni ama Mama Mugo, kiongozi wa minority Isiolo. Siku ya leo tumekuja kuambia governor sisi tuko pamoja naye, hata akiona vile mawingu iko, ajue iko watu wanamwombea, watu wa minority, ajue iko wamama wa minority wanamuweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama vile wenzetu wamesema, muti ile iko na matunda ndiyo inapigagwa zaidi. Kwa hivyo kuwa na ujasiri, kuwa na udume, kwa sababu ukiwa wewe ni mwanasiasa, iko mwingine anataka ukalia hiyo kitu na kalia, na atakuwa kwa opposition. Jana ama ni juzi niliona wengine watake kutambua uamuzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile maneno ilitendeka Senate si maneno ya mwanadamu, hiyo ni Mungu aliingia katikati. Kwa hivyo naomba watu wa Isiolo, naomba wazee wa Isiolo, naomba youth ya Isiolo, wamama wa Isiolo wajue hiyo mpango yote na vile maneno ilitendeka katika Senate, hiyo ni Mungu alikuwa anapigania gavana wetu.
Kwa majina naitwa Joshua Rume, a member ya minority group Isiolo. Yangu ni kusema pole kwa mheshimiwa gavana wetu Guyo kwa yale ambayo ameyapitia kutokana na MCAs wetu wale ambao walikuwa na lengo ya kumuimpeach. Na tunashukuru pia Senate kwa kusimama na yeye mpaka akasinda kesi yake katika Senate. Naye tunamwambia ya kwamba akae gangari akijua miti yenye matunda ndiyo hutupiwa mawe. Na yeye kwa sababu ni kiongozi yenye ako na maono mzuri kuhusu Isiolo, atapigwa vita mingi na wale ambao hawataki Isiolo kuendelea vile inavyotakikana. Sisi kama minority tumesimama na yeye tukimwambia tuko nyuma yake kila wakati.
Kwa majina naitwa Moses Obiero. Mimi ni organizing secretary minority. Kwa siku ya leo tumekuja pamoja kama viongozi wa minority kushukuru gavana wetu kwa yale ambaye ametufanyia. Zaidi tunaomba kwa heshima ile jambo ambaye ilikuwa inaendelea iweze kuisha, na pia tunakuhakikishia yeye ya kwamba sisi kama hii kundi ya minority ako na support yetu kila wakati.
Kadhalika wamemshukuru Gavana Guyo kwa ukarimu wake kwa jamii hiyo.
Kwa majina naitwa Mary Murwa, mimi ni mwana minority. Yangu ni kushukuru gavana kwa yote yale alitufanyia, tukimshukuru tukisema ni asanti. Alitukumbuka kwa wakati tulipoteza mwenzetu na akaweza kutusaidia sana, na kwa bursary anatusaidia. Si tukiwa wakina mama tunamwombea na tunamwambia mahali kuko na matunda, ile miti iko na matunda mingi, haikosangi mawe mingi. Kwa hivyo asijali, tunazidi kumwombea na 2027 tuko na yeye.
Kwa majina najulikana kama Gershom Wajia, minority, kiongozi wa vijana. Jambo la kwanza ningeshukuru gavana kwa kutusaidia upande wa basari, amesimama na sisi kwa muda mrefu sana. Lingine ni kumpoteza, wakati tulimpoteza ndugu yetu, alisimama na sisi na akatusaidia pakubwa sana. Tunamshukuru, Mungu amsaidie hapo tena, situsahau tena. Jambo la pili, ningeshukuru bunge la Senate kumrudisha gavana wetu kazi, kwa maana kwa niaba watu wa Isiolo wanampenda na ila maendeleo anafanya, acha aendelee kufanya, na wenyewe wamesema acha afanye kazi.
Jambo la pili, la tatu ni kumwombea sana aendelee kuwa kiongozi, na tunasema pole, yale yalitokea yalishapita. Tuko nyuma yake na tutafanya kazi na yeye pamoja.
Tunamshukuru gavana wetu kwa kusimama na sisi kama jamii wa minority. Yeye ndio gavana wa kwanza kututambua kama minority na kutupea basari ya kuelimisha watoto wetu. Yeye ndio gavana ya kwanza kusimama na sisi kama jamii wa minority wakati tulikuwa na msiba wa moja yetu kiongozi ya vijana, Mwalimu Kibet, aliyepata ajali akafa, na yeye ofisi yake ilisimama na sisi mpaka akahakikisha ya kwamba tumesafirisha Kibet mpaka nyumbani kwao tukamfanyia mazishi ya heshima. Hapo tunamshukuru. Tunamshukuru tena tukimwambia ya kwamba Mungu amuongoze na ampe ujasiri ya kusimama wema na haki kwa watu wote wa Isiolo. Tunamshukuru tena kupitia usalama. Tangu achaguliwe Isiolo tumehisi kukuwa na usalama. Pia nikimaliza, namaliza nikimuomba kwa jamii yetu ya minority Isiolo, in case kama kuna kazi yoyote, tunamuomba ili aweze kukumbuka jamii wetu wa minority wa Isiolo. Tuko na vijana wenye wameelimika, wanahitaji kufanya kazi, na pia hata baadhi yetu sisi kama wazazi pia hatuna kazi, na tunamuomba in case kazi kama ipo ile ambaye anaweza andika jamii wa Isiolo, atukumbuke kama jamii wa Isiolo.
Hata hivyo, wametoa ujumbe kwa wakaazi wa Isiolo na viongozi kufuata sheria na kuheshimu uamuzi wa bunge la Seneti.
Isiolo, kama vile Koran na Biblia inasema, utii kiongozi ama umpatie heshima, ndio pahali muko mubarikiwe. Ikiwa ni president, tusimutusi. Ikiwa ni gavana wetu, tusikuje kumwongea mambo mbaya, ndio Mwenyezi Mungu aweze kutubariki sisi tukiwa Isiolo County. Kwa hivyo naomba wale wanaona wajatosheka, wasiwe na maneno mingi, waambie Mwenyezi Mungu vile kulitendeka Senate. Senate iliongozwa na Mwenyezi Mungu, ikatenda vile ilitenda na ikarudisha gavana wetu kwa kazi. Kwa hivyo mimi naomba muachilie gavana yetu afanye ile kazi Mwenyezi Mungu alikuwa amemtuma. Sisi minority tuko nyuma yako, nikiwa kiongozi, pahali tutakuwa tunaona tukusaidie kimawazo, kukuombea, sisi tutakuombea na tuko na imani 2027 hata hiyo utafaulu. Fanya vile Mwenyezi Mungu aliwaelekeza. Na ma MCA wetu tafadhali, tunawapenda. Msikuje tena kurudia maneno ile mlikuwa nayo tena. Wacha tukuje Isiolo sisi, mkuje Isiolo, tufanye kazi pamoja. Pahali gavana hakuwa amefanya, afanye ile mambo mnamwambia afanye. Gavana wetu si mtu wa kukataa. Amesema atafanya vile mlikuwa mnasema hajafanya. Sababu the more mna fight, the more sisi watu wa Isiolo tunaumia. Kwa hivyo nawaomba msameheane. Wale walikuja upande ya gavana, tumewashukuru sana. Na hata wale hawajakuja, hata wao tunawashukuru kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu ataongea na wao, wakuje wakae chini na gavana, tuendelee kufaidika sisi katika Isiolo County. Mnajua pahali hakuna amani, hata pesa inatoroka.